Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Waziri Mkuu oye! Mapinduzi! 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 Tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mliopo na naibu waziri, ndugu katibu wa CCM wa mkoa wa Kusini Unguja, ndugu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa mradi huu wa Suluhu Academy, ndugu katibu wa Suluhu Academy kwa niaba ya mwenyekiti, ndugu wabunge na wawakilishi mliopo, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliopo, wajumbe wa kamati ya usalama mkoa na wilaya mliopo, viongozi mbalimbali, kwa kuokoa muda na kuzingatia itifaki, ndugu vijana wa hamasa wote mliopo, wana academy, wananchi kwa ujumla, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutupa neema hii kubwa ya kukutana hapa kwa ajili ya kuwa sehemu ya kuwekwa historia katika mkoa wa Kusini Unguja. Lakini pili, nifanye mambo mawili tu kwa niaba ya viongozi na wananchi wenzangu. Moja ni kupongeze, pili ni kushukuru. Nikianza kwa kupongeza mheshimiwa, nikupongeze sana kwa kazi kubwa unayoifanya katika mkoa wetu wa Kusini Unguja na Tanzania kwa ujumla. Tunakushukuru sana. Kwa kweli maendeleo unayoyaonyesha hakuna asiyeyaona. Katika eneo hili la mkoa wa Kusini pekee, kupitia tamasha hili umeshatufanyia mengi. Mheshimiwa Rais, kushoto yangu kidogo pale kuna kituo cha afya cha kisasa. Kwa jina kinaitwa kituo cha afya, kina zaidi ya thamani ya bilioni 4 na lakini ukiingia ni zaidi ya hospitali ya wilaya. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Lakini nje ya hapo, Mheshimiwa Rais, kupitia tamasha hili umeshatujengea madarasa mengi Kizimkazi, Mkunguni na Dimbani kupitia wadau mbalimbali, madarasa ambayo kwa sasa yanaendelea kutumika. Mheshimiwa Rais, kando na hayo umeshatufanyia ukarabati pia wa madarasa katika eneo hili la Kizimkazi. Umeshatujengea vituo vingine vya afya vidogo katika eneo hili la Kizimkazi na maeneo mengine. Maendeleo yote haya yameletwa kutokana na maono na jitihada zako katika eneo letu, mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Hivyo tunakupongeza sana kwa kazi nzuri. Na kwa eneo hili la leo, kwa kweli Mheshimiwa Rais, limenikumbusha sana. Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha mwandishi mahiri wa uongozi anayejulikana kwa jina la John Maxwell wa Marekani. Ameandika kitabu kinaitwa 21 Irrefutable Laws of Leadership. Ukisoma ile sheria ya 21, basi inasema law of legacy. Ulichotuachia hapa ni urithi, na urithi wa miaka mingi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akupe uhai mrefu na akupe afya, lakini miaka ijayo wajao watakukumbuka. Ulichokifanya hapa hakikuwahi kufanywa mahali popote Zanzibar. Dr. Samia oye! Na nisema hivyo kwa sababu tuna uwanja wa Gombani Pemba, tuna uwanja wa Amani Stadium, lakini yote hiyo ukilinganisha kinachotokea hapa ni kitu kipya kabisa. Tunakushukuru sana. Kwa hiyo Kwa niaba ya wananchi na viongozi wa mkoa wa Kusini Unguja, kwa dhati kabisa ya nafsi zetu tunakushukuru sana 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 sana. Na kwa kweli sina namna nyingine nzuri ya kutoa shukrani hizo. Lakini niseme tu kwamba sisi tumefurahi, tutaendelea kukuunga mkono. Ndio maana umeona vijana wamekuja kwa wingi sana kuja kukuunga mkono katika tamasha hili la Kizimkazi. Vijana ye, muko tayari kumuunga mkono Dr. Samia? Na 25 25 25. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, mbunge, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Serikali ya Muungano wa Tanzania, na yeye kwa dakika moja aweze kusalimia. Asante Hamasa. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Kizimkazi hoye! Mama Samia safi! Dr. Mwinyi safi! Mapinduzi! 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 Kama noma, kama mbwai, ukimwaga mboga. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko meza kuu, wahudhuriaji wote wa tukio hili, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika moja ya kusalimia na hilo nimeshalifanya, lakini kama nisipoyasema machache nilionayo kwenye kichwa changu yanaweza yakatokea usiku yakanikaba na yakaniua. Kwa hiyo naomba dakika moja niitumie kwa kukushukuru Mheshimiwa Rais. Sisi wasaidizi wako uliotupa nafasi ya kuhudumia Watanzania katika sekta inayosimamia michezo, unaifanya kazi yetu iwe rahisi sana. Sisi watu wa mpira ungetupa nafasi ukatuambia kwamba tutakuwa na miundombinu ya idadi na kiwango hiki miaka 4 iliyopita, aidha tusingekuamini ama tusingekusikiliza kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukushukuru sana. Watu wa mpira wenzangu kina Karia na kina Hersi na Shafi na taasisi yake ya Shadaka ambao wamekuwa pamoja na mambo mengine wanayoyafanya ni kuinua na kutunza vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu. Kusema kweli watakuwa wanakushukuru sana. Moja, kwa kutengeneza maeneo mengine kwa ajili ya kuvumbua na kutunza vipaji hivi, lakini kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa vijana wa Kitanzania na kuwa na miundombinu ya kiwango cha kidunia kama hii. Hii inakwenda kuongeza kwenye miundombinu mingi ambayo Mheshimiwa Rais umeruhusu na umeiwezesha kutengenezwa katika kipindi chako hiki cha miaka 3 sasa. Mheshimiwa Rais, hii inakwenda kuongeza kwenye uwanja wa michezo wa Samia Suluhu Hassan tunaojenga kule Arusha, ambao utakuwa unaweza kuhifadhi watu zaidi ya 30,000. Pia vile vile uwanja wa michezo wa Dodoma, arena ya Dar es Salaam, arena ya Dodoma, lakini hali kadhalika vituo mbalimbali vya michezo ambavyo tumekuwa tukivitengeneza, kwa mfano kile cha Malia kule mkoani Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana, moja, kwa kutengeneza nafasi na fursa za vijana wa Kitanzania kupata ajira na kuweza kutumia vipaji vyao walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kama sehemu ya ajira, lakini pia kutusaidia sisi wasaidizi wako kwenye sekta ya michezo kufanya kazi yetu kirahisi. Na mwisho ni kushukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani kwako Kizimkazi. Sisi wengine tumekuwepo hapa kwa siku kadhaa na hakuna mgeni wako hata mmoja ambaye hafurahii uzuri huu. Asante sana mama, nakushukuru sana kwa ukarimu huu.
Makofi kwa naibu waziri. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba sasa, asante. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Tabia Mwita, Waziri wa Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mosi aweze kusalimia, lakini pili aweze kumwalika Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kuzungumza. Karibu.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Kizimkazi imeitika, haachwi mtu. Kizimkazi imeitika. Wanaompenda Mama Samia piga makofi kidogo. Hiyo inatukumbusha usiku wetu wa Singeli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, naomba nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa, lakini naomba nitambue uwepo wa ndugu Abdul Majid Nsekela, kiongozi mtendaji mkuu kutoka CRDB, lakini katibu kutoka Suluhu Academy, waheshimiwa mawaziri wote mliohudhuria, Mheshimiwa naibu waziri pacha wangu Mheshimiwa Dr. Samia, Dr. Ndumbaro ana majukumu mengine, amemtuma mwenzake ambaye ni pacha wangu wa pili. Tunafanya kazi nzuri sana, tunashirikiana pamoja toka amefika. Ndugu wasanii mbalimbali, wanahabari, naomba kuizingatia itifaki. Salamu alaikum. Na mimi Mheshimiwa Rais naungana na wenzangu wote kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa katika siku nzuri ya uwekaji wa jiwe la msingi katika kituo hichi cha Suluhu Academy. Lakini pili, naomba pia niungane na wenzangu wote kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa na mambo mazuri ambayo unatufanyia, tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi nizungumze neno moja tu kabla ya kutimiza wajibu wa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tunatarajia 2027 kuwa miongoni mwa nchi ambazo zitahudumia mashindano ya AFCON. Lakini kabla ya hapo Mheshimiwa Rais, mwakani mwezi wa pili tunatarajia kuhosti mashindano ya CHAN kwa maana ya upande wa Tanzania bara na Zanzibar ikiwa ni Tanzania. Na nikwambie tu habari njema Mheshimiwa Rais kwamba uwanja wetu wa Amaan Stadium umepita na umekubalika kwamba utafanya mashindano ya CHAN. Kitu kimoja tu kilichobakia Mheshimiwa Rais ni kubadilisha nyasi, kuzitoa katika nyasi bandia na kuweka nyasi asili au nyasi mchanganyiko, yani asili na bandia, yani hybrid. Na ninayo furaha ya kusema kwamba Mheshimiwa Rais, tumezungumza na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri, kaka yangu MwanaFA, na Mheshimiwa Rais ametukubalia na ametuagiza haraka iwezekanavyo tukabadilishe nyasi ili tuweze kuhost mashindano ya CHAN. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, kama kawaida yako unatusisitiza kwamba sekta ya michezo tuifanye kuwa ni ajira. Naomba nikuahidi mbele yako Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kujituma usiku na mchana kwa kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu kama maelekezo yenu mnavyotupatia ili vijana wetu waweze kupata sehemu za kuonyesha vipaji. Na kwa kulithibitisha hilo Mheshimiwa Rais, kule mjini karibu akademi zote tumezijengea utaratibu wa kutumia viwanja vya michezo bure kwa kuzingatia kila wiki mtu apate siku moja au siku mbili kutegemea na ukubwa wa akademi yake ili kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa Suluhu Academy hapa Mheshimiwa Rais, itakuwa ni jambo ambalo linawasaidia Suluhu Academy pamoja na academy nyingine kuja kufanya mazoezi, lakini kuja kuonesha vipaji na hatimaye kuweza kuchukuliwa katika timu kubwa kubwa Mheshimiwa Rais, ikiwemo timu yetu ya wananchi, timu ya Young Africans ambayo rais wake hapa Engineer Hersi ameweza kufika. Wananchi, baada ya kusema hayo Mheshimiwa Rais, yale ya timu nyingine najua Mheshimiwa Waziri Mkuu anayo mengi, siwezi kumuingilia. Nimeona nilidokeze tu la timu ya wananchi ya Yanga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, naomba nikukaribishe. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kizimkazi Festival oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Na kama mbwai na kama noma, mwaga ugali. Mapinduzi oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, leo nimepigwa pigwa hapa. Mheshimiwa Ayubu, mkuu wetu wa mkoa wa Kusini Unguja, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi dada yetu Imbo, waheshimiwa mawaziri kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia leo tunaye mkurugenzi mkuu wa CRDB, mdhamini mkuu wa tukio la leo, mtendaji wetu mkuu wa Suluhu Academy na viongozi wote wa Suluhu Academy, natambua uwepo wenu. Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, viongozi mbalimbali wa mkoa huu na wilaya, lakini pia na eneo hili na wenyeji. Natambua uwepo wa kamati za ulinzi na usalama, lakini pia vijana wetu wa hamasa ambao leo mmeipamba sana siku hii muhimu. Hamasa oye! Hamasa oye! Hamasa mpo! Dr. Samia oye! Suluhu Academy oye! Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ndogo sana ya kusalimia na baadaye niweze kukaribisha uweze kuzungumza na umma wa Tanzania walioko hapa na wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari. Lakini Mheshimiwa Rais, kabla sijapata nafasi ya kukaribisha, mimi nataka niendelee kukupongeza. Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani, katika kipindi hiki kifupi cha miaka mitatu na nusu hii minne, pamoja na mabadiliko ya huduma za jamii kwa sekta zote, eneo hili la michezo umetuheshimisha Watanzania. Wewe mwenyewe kwa mapenzi yako kwenye michezo, kwa utashi wako, lakini pia kwa kuona kwamba sekta hii ilikuwa haijapata mafanikio, umetuongoza katika kuona namna mzuri ya kuinua michezo hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tulianza kukuona kwenye eneo hili pale ambako wewe mwenyewe ulikuwa unajitokeza kuunga mkono jitihada za vilabu mbalimbali kwa kutoa kauli za kuwataka viongozi wanaosimamia michezo wasimamie kikamilifu michezo hapa nchini. Lakini kwa vilabu vilikuwa vinafanya vizuri, ulikuwa unaweza kuviita Ikulu Na kupata nao chakula. Si jambo dogo hili. Tumpigie makofi rais wetu Mama Samia oye! Lakini hata baadaye uliamua kutumia hata fedha yako mwenyewe kuwapa motisha wachezaji wa timu za kitaifa zilizowakilisha nchi. Kila wanaposhinda unatoa zawadi kwa timu, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja. Haya sio mambo madogo, ni mambo makubwa sana. Tumpigie makofi rais wetu kwa kazi nzuri anayofanya. Mheshimiwa Rais, pale ndio ulipoanza kujenga ushindani wa viongozi katika kuongoza vilabu vyao, ushindani wa wachezaji wenyewe kwa kuongeza uwezo wao kwa viwango, na leo hii tumepata nafasi kubwa sana duniani kwanza kujenga mahusiano mazuri na viongozi wa mashirikisho ya michezo duniani na Tanzania, lakini pia umewezesha viwango vya michezo hapa nchini kupanda juu, hii ikiwemo na mpira wa miguu ambao leo ligi kuu ya Tanzania iko nafasi ya 5 barani Afrika. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanamichezo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Ayubu kwenye ualikaji amemwalika waziri rais wa Yanga peke yake, lakini natambua mwakilishi wa Simba yupo na vilabu vingine. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, viongozi wote wanaongoza vilabu sasa hivi wamejikita katika kuhakikisha kwamba viwango vya vilabu vyao, viwango vya michezo yao vinapanda juu. Tuna kiongozi yuko hapa wa timu ya Dar Young African. Kwa niaba ya viongozi wa vilabu vyote nchini, hasa kwenye soka, hawa wamefanya kazi kubwa sana, tuwapigie makofi viongozi wote. Mheshimiwa Rais, eneo ambalo uliwahi kutamka kwamba umegundua kuna changamoto, nchi yetu hatukuwa na mfumo wa kuwaandaa vijana wetu kwenye kucheza michezo mbalimbali, na mfumo huo ni huu ambao leo wewe mwenyewe kwa mapenzi ya michezo umeamua kujenga compound kubwa hii itakayokuwa na viwanja zaidi ya mpira wa miguu kwa lengo la kuwaandaa vijana wa umri mbalimbali ili waweze kuja kulichezea taifa hili na uweze kuleta heshima ya nchi hii kwenye michezo, hasa kwenye michezo mbalimbali. Hongera sana. Tunatambua tulikotoka huko, tulianza kwa kusuasua kwenye mitaala yetu ya elimu. Awali tulikuwa na michezo, baadaye mtu mmoja akaja akaondoa michezo kwenye mitaala. Kwa kipindi cha miaka 15 bila mtaala kusema kucheza michezo, kiwango chetu kilishuka. Ulipoingia madarakani uliniagiza kwamba michezo nataka nione ikifundishwa mashuleni. Nilisimamia na sasa tunacheza UMISHUTA na UMISETA. Nataka nitumie nafasi hii kulieleza taifa hili na tuwashukuru viongozi wachache sana walianzisha academy. Kanali Kipingu aliyekuwa mkuu wa shule ya Makongo Sekondari ameshiriki kujenga viwango vya wachezaji wengi na wakachezea na timu za taifa. Lakini kwa kuwa curriculum zetu na sera zetu zilikuwa haziweki msisitizo, hakuendelea mbali. Mwenyekiti wa halmashauri ya jiji ya Mwanza alianzisha academy inaitwa Alliance. Aliwezesha kuandaa vijana na akaanzisha na timu ya ligi kuu ya mpira wa miguu. Lakini kwa kuwa sera na curriculum yetu haikusema na haikuweka msisitizo, ameshindwa kuendesha na academy imekufa. Leo hii tunayo Fountain Gate. Yule mwekezaji yule ana academy yake, anaendelea kuwajenga watoto wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa maagizo yako ya kuhakikisha curriculum yetu inasema na sera inasema, tuna uhakika yule wa Fountain Gate sasa anaweza kuendelea kwa sababu anaungwa mkono na jitihada za serikali.
Na amewezesha pia kuwa na timu za wanawake na wanaume na zimeenda mpaka ligi kuu. Ni kwa sababu ameanza kujenga msingi wa kuwa na chuo, shule ya maandalizi kutoka umri mdogo. Leo Mheshimiwa Rais, tuko hapa Kizimkazi kupitia Kizimkazi Festival 2024 unatuleta Watanzania kutupa somo la kuanzisha academy maeneo yote, na wewe umekuwa mstari wa mbele, unaanzisha Suluhu Academy itakayokusanya vijana, na mtendaji wetu ametupa idadi ya vijana wa umri mbalimbali, hata wale waliokupokea pale wanashiriki hapa, na ametoa matokeo ya uwezo wao. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mawaziri wa michezo wote mko hapa, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni ujumbe kwenu, nenda mkautekeleze na musimamie. Jitihada za Mheshimiwa Rais haziwezi kuachwa zikaendelea alafu zikaisha, lazima zipate mwendelezo kwa kuweka kwenye mitaala yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tutalisimamia hili kwa nguvu zote, tuhakikishe kuwa mkakati ambao umeanza nao unakuwa endelevu, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vizazi vijavyo vitakuja kuukumbuka kwa manufaa atakayopata kwenye nchi hii. Na ndugu zangu wa Kizimkazi, Mheshimiwa Ayubu amesema, na nataka niwaambie, Zanzibar ina vipaji vya hali ya juu kwenye michezo. Wale wachache ambao wenyewe walijitahidi kushiriki katika michezo wamefika mbali sana. Ametaja baadhi ya wachezaji wakina Faisali na wachezaji wanaocheza vilabu vikubwa. Mheshimiwa Rais, na mimi na timu yangu ndogo ndogo kule inaitwa Namungo ina wachezaji wawili kutoka Zanzibar. Kijana anaitwa Ibra, anatoka Makunduchi, anafanya vizuri sana. Vipaji hivi Mheshimiwa Rais umevifungulia njia, umefungua mlango. Kupitia akademi hii tutazalisha vijana wengi kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, niliguswa kwa sababu mimi ni mwanamichezo na hili ni eneo ambalo kwa kweli tulikuwa tunakwazwa sana, na leo Mheshimiwa Rais unatupa njia. Ilikuwa lazima niyaseme haya ili kifua changu kitulie. Mheshimiwa Rais na Watanzania wenzangu, nimeendelea kuwasikia Watanzania dhamira yetu ya kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Si leo tuna baadaye. Na nimeona hapa mikono yenu mkisema Samia tena, Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Kama kweli tunataka maendeleo nchini, lazima tutekeleze hayo. Na nyie ndio vijana, academy ni kwa ajili yenu, lazima mumuunge mkono. Limeenda eh? Basi mimi naomba nimalizie hapo. Mheshimiwa Rais, nimepewa jukumu la kukaribisha, karibu sana ili uzungumze na Watanzania. Dr. Samia oye!
Asanteni sana, tukae. Haya Masa, tulieni sasa. Haya Masa, tumewasikia, tulieni sasa. Marahaba. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Tabia Mwita, Waziri wa Michezo na mambo yote ya mila na utamaduni na kila kitu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Naibu Waziri wa Michezo Hamis Mwinjuma. Leo nilitaka uachie mistari mitatu pale, lakini ukakausha.
Aende, si ndio? Katupe mistari mitatu pale.
Naota ndoto hazina rangi, namka nazipaka, watoto wa Kiswazi huwezi ukatuwekea mipaka. Mungu ndo ametaka, jongoka wanyoka, hakuna viunzi hatuwezi ruka, tushasukuma sana milango iliyoandikwa vuta. Niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatishe, wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika. Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatuachi kumwomba na anafuta matatizo. Akija tena naomba tena na Mungu anayafuta tena. Mioyo yetu iko safi safi ile kinoma, kifo kiniue au maumivu yanikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe ana njaa yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza bwekea ndege.
Asante. Nakushukuru sana. Haya ndugu zangu, mmemsikia naibu waziri? Sasa shika ile ya mwisho, mbwa mpumbavu ndio anaweza. Sasa kuna mbwa mpumbavu wanabwekea maendeleo yetu. Tanzania we! Haya, tuendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ulioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kiongozwa na Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Mheshimiwa mbunge wa jimbo na wabunge wote mliopo pamoja nasi hapa, waheshimiwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na Mama Asha Shamsi, tunatambua uwepo wako hapa leo kwenye tamasha letu. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu Abdul Majid Nsekela, kinikitambua na mkurugenzi mkuu wa CRDB Foundation Dada Tuli yuko pamoja nasi hapa, lakini pamoja nasi kuna mtendaji mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja. Bila shaka kuna wadau wengine wa maendeleo wote ambao wako chini ya CRDB Foundation. Lakini tambue uwepo pia wa maraisi wa TFF ndugu yetu Karia, lakini pia ZFA ndugu yetu Suleimani na viongozi wote wa vyama vya michezo. Lakini tambue uwepo wa rais wa Yanga. Asante sana, karibu. Karibu Kizimkazi, karibu kijijini kwetu, karibu sana. Nitambue uwepo wa mwenyekiti MIF na wanamifu wote ambao wako hapa. Tambue uwepo wa kamati ya ujenzi, Suluhu Academy. Asante sana kamati ya tamasha la Kizimkazi. Asante sana. Nitambue pia uwepo wa mkandarasi na washauri wa mradi huu. Ndugu zangu wanahabari, wana Kizimkazi kwa ujumla, mabibi na mabwana na wana michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kizimkazi imeitika. Achwi mtu. Kwema. Ndugu zangu, nianze na shukrani kwa Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana tena kwenye shughuli hii hapa Kizimkazi, shule ambayo inakwenda kuweka historia kama walionitangulia walivyosema, ujenzi wa Suluhu Sports Academy. Juzi tarehe 20 nikiwa pale uwanja wa Mwehe nikizungumza na wananchi waliopata mafunzo mbalimbali, nilisema kwamba kwa vijana Na walio wakipata mafunzo pale wengi walikuwa vijana. Nikawaambia kuna mradi unaendelea Kizimkazi ambayo itakuwa ni ule msemo wa Dr. Mwinyi yajayo. Haya yanafurahisha kweli, hasa kwa vijana. Lakini sio mradi huu peke yake. Ukienda karibu na Hasnu Makame, ukiingia ndani upande wa pili wa barabara, kuna kiwanja cha kufurahisha watoto. Sasa yote hayo ni watoto na vijana, ambacho na chenyewe ujenzi unaendelea vizuri sana. Sasa ndugu zangu, leo tumekuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya mradi huu utakaowanufaisha vijana wa hapa Kusini Unguja na Tanzania kwa ujumla. Vijana oye! Kama tunavyofahamu, asilimia kubwa ya watu wa Tanzania ni vijana, na vijana hawa wanahitaji kujengewa miundombinu kadhaa ya shughuli zao kiuchumi, kiafya, mambo yao ya utamaduni, lakini na mambo yao mengine. Na ndio maana serikali kupitia nyanja mbalimbali tunajenga miradi kadhaa ya vijana. Hivyo tunafurahi kwamba Tamasha la Kizimkazi la mwaka 2024 limeitika mahitaji ya vijana, na ndiyo haya tunayoyafanya. Mradi huu wa Suluhu Academy unabeba taswira pana na ndoto kubwa kwa vijana wetu wa sasa na kizazi kijacho, hususan wale wenye vipaji kama yalivyosemwa vizuri hapa, wenye vipaji vya michezo. Na kwa dunia ya sasa, michezo ni zaidi ya furaha. Michezo ni ajira, michezo ni biashara kubwa, michezo pia ni utalii. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea. Na washukuru wote wadau wa maendeleo kupitia CRDB Foundation kwa kazi hii kubwa walioifanya. Wote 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 kwa kazi hii kubwa walioifanya na watakayoendelea kuifanya, kwa sababu uwanja huu kuendana na ramani ambayo nimepitishwa, uwanja huu ni fezi ya kwanza, awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili kuna mambo mengine makubwa zaidi yanaendelea. Lakini la kufurahisha ni kwamba mradi huu ulianza kama wazo dogo sana la Suluhu Academy, wazo dogo sana, na walipoanza hawakuwa na tamaa au fikra kwamba mradi utakuwa mkubwa kiasi hiki. Walijua tu wanajenga kijibanda chao hapo, kiofisi na kijiwanja, labda na nyumba ya kuweka watoto wao waendelee. Lakini washukuru wote wadau wa maendeleo mlilodaka wazo hili na mkasema mlikuze kwa kiwango hiki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutayasema tukija tukifungua, kwa sababu mradi ni mkubwa sana, uko nje ya uwezo wa hawa vijana hapa. Kwa hiyo nadhani mtakuwa na mipango mizuri ya kuendesha mradi huu mkishirikiana na mashirikisho ya michezo Tanzania. Lakini jengine ni washukuru sana wanaojenga uwanja huu kwa kufikiria na kuona na kuitikia wito wangu wa kutumia wakandarasi wa ndani. Nimekuwa nikisema kwamba tunapokuwa na miradi yetu wenyewe ambayo haina mikono ya nje, ni vyema tutumie wakandarasi wa ndani. Tuna wakandarasi wenye sifa za kutosha wanaoweza kufanya maendeleo yetu. Niwashukuru sana ndugu Abdul Majid na Foundation, ndugu Tuli, kwa kuamua kazi hii kuwapa wakandarasi wa ndani. Lakini kama mlivyosema, manufaa mengine katika uwanja huu ni ajira kwa sasa hivi wakati wa ujenzi, lakini ajira wakati mradi utakapokuwa umemalizika na sasa unaendeshwa, na hapo ni ajira za kitaalamu. Kwa ni imani yangu kwamba mnaanza sasa kutafuta wataalamu wa kuja kufanyia kazi kwenye uwanja huu. Ndugu zangu, manufaa ni mengi pamoja na yale yalotajwa kwamba uwanja huu unaweza ukaleta utalii, uwanja huu unaweza ukaleta watu wengi kwa shughuli mbalimbali. Lakini jengine ni makuzi na afya za vijana wetu. Kwa hiyo uwanja huu kuwepo kwake una faida nyingi kama zilivyosemwa na walionitangulia. Lakini nataka nitilie mkazo kidogo uendelezaji wa vipaji. Ni kweli Kwamba Zanzibar na sio Zanzibar, Tanzania, Mungu ametubariki vipaji vingi vya wana michezo tofauti, vingi vingi. Kwa mfano ukienda kaskazini kwa Tanzania kule kuna waenda resi bure bure tu, kwa maumbile Mungu kawaomba hivyo, wanafukuzana huko na simba na nani na nani, kwa hiyo wenyewe Mungu kawaomba hivyo waenda resi. Lakini kwa sababu hatuwaendelezi wanaishia tu kwenye ngazi za chini hapa. Lakini tukiwaendeleza yale maumbile yao na wakipata mwendelezo, tutakuwa na wanariadha wazuri sana. Lakini wengine ni wacheza mipira tu ambao wamejiendeleza wenyewe, lakini wakiendelezwa watakuwa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tuna vipaji katika maeneo tofauti tofauti. Kuogelea kwa mfano, juzi tumekwenda Olympic hatukuambua kitu, lakini wale walioambua ni wale ambao wanawekwa, wanafundishwa techniques mbalimbali. Sisi tunaogelea hivyo, bahari iko hapo naturally, tunaingia tunaogelea. Jana nilikuwa naongea na Waziri Mkuu, tunahadithiana miguu na magoti yanavyovuta. Akaniuliza, lakini mheshimiwa unafanya mazoezi? Nikamwambia, du, mbona mimi muogeleaji mzuri? Akanambia, du, mimi ndo siwezi kabisa, lakini naweza kucheza mpira na mambo mengine. Kwa hiyo utaona vipaji mbalimbali. Aliyezaliwa baharini huko mwogeleaji mzuri, aliyezaliwa kusiko bahari, ingawa hivi Lindi hakuna bahari kweli, ipo, lakini hakuwa mvivu sana kwenda baharini. Kwa nilikuwa nasisitiza kwamba Tanzania tuna vipaji tofauti tofauti ambavyo tukiviendeleza tutazalisha wanamichezo wazuri sana. Na huko tunakokwenda michezo ni utalii, michezo ni uchumi, tutaweza kufaidika. Sasa niseme tu kwamba ujenzi wa uwanja huu una faida nyingi, na si faida ya kusini ya Unguja au Zanzibar peke yake. Uwanja huu umeshirikisha wadau wengi. Kwa ulivyo sasa hivi na jinsi nilivyosikia pale, ni uwanja wa taifa la Tanzania. Uwanja huu unajengwa kwa viwango ambavyo FIFA wamekubaliana na ZFA, na hapa ndivyo vinavyojengwa. Nimeingizwa ndani kwenda kuangalia hatua iliyofikia mpaka sasa. Ni uwanja ambao ukikamilika ni uwanja mzuri sana. Ni uwanja ambao utachukua watu kama 20,000. Ni zaidi ya uwanja wa Amani. Kwa hiyo huu ni uwanja wa kitaifa. Kutakuwa na mambo mengi ambayo kama academy yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo hii ni academy ya Tanzania, lakini inalobeba jina la Suluhu. Kwa hiyo waanzilishi wa Suluhu Academy mmezalisha kitu kizuri sana. Hatutawasahau na majina yenu yataandikwa kwenye historia ya uwanja huu. Tumeambiwa tunatarajia uwanja huu kukamilika na mkandarasi ataukabidhi kwa waliompa kazi mwezi Aprili mwakani, mwaka 2025. Lakini kwa sababu tumepokea mashindano ya AFCON, tunawajibika pia kupokea mashindano ya CHAN. Na kwa maana hiyo niliongea na rais wa Motsepe, ni rais wa nini? CAF, wiki iliyopita, na akawa ananidai viwanja zaidi Tanzania. Kaniambia nimepita Amani Stadium, I'm very much impressed, lakini nimekwenda Arusha bado, Dodoma bado, labda tutatumia viwanja Dar es Salaam. Akanambia, Mheshimiwa Rais, nahitaji viwanja vingine viwili huko Tanzania. Kwa hiyo kama kazi itakabidhiwa mwezi wa 4 na CHAN itaanza mwezi wa 2, na imani tunaweza kujitahidi uwanja huu ukawa mmojawapo. Katika ile headache ya viwanja viwili nikabakisha headache ya kiwanja kimoja. Nilikuwa nanong'ona na waziri mkuu hapa, sasa tuwabane Arusha na wenyewe wamalize. Hii ikimalizika vizuri, kama itakabidhiwa April, CHAN ni February, tunaweza kabisa kutumia uwanja. Mengine yakamalizika, yatakuwa madogo madogo sana ambayo yanaweza akamalizwa kwa muda mfupi. Kama ni mwezi mmoja, nadhani itakuwa ni mwezi wa majaribio. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukakitumia kwenye CHAN.
Kwa maana hiyo ni washukuru sana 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 sana, mmenipunguzia kichwa kuuma. Maana nilimwambia niachie, nitakurudia nikujibu. Nimekaa na wenzangu hatuna jibu, bado viwanja vyetu viko katika hatua ya awali katika ujenzi. Kwa hiyo mmetupunguzia na tunasema asanteni sana. Na TFF na ZFA muwe hapa kila mara kuangalia mambo yanavyokwenda, muangalie tunawezaje kukiingiza kiwanja hiki. Si kiwanja peke yake, lakini na surroundings za nje. Kama watakuja kucheza watu wa nje, ina maana pahali pote pakae vizuri. Nitaongea na rais mwenzangu asaidie nguvu katika kuomba wizara au taasisi za serikali zije tusaidie angalau basi kwenye njia, lakini na mazingira ya nje. Wakati mkandarasi naye anaendelea na yake. Lakini vivyo hivyo wanasema bebwaye hujikaza. Jana jioni nilikuwa na wanakizimkazi kina Mabodi na wanakizimkazi wengine, wakasema bwana we, unakokwenda kesho ni mradi mkubwa sana. Sawa, tumetoa kiwanja kama wananchi, lakini basi hatujikazi kazi. Nikamwambia tunajikazaje? Na Mabodi ndio kwa shawishi akasema tangaza basi milioni 2 bilioni zitatoka huku kwenye wilaya tuweke kwenye kuchangia ujenzi wa kiwanja. Kwa hiyo wanakizimkazi na wenyewe wamesema watajitutumua. CRDB bilioni 2 kutoka kwa kina Mabodi wanakizimkazi watajitutumua na wenyewe wachangie mbali ya ardhi waliotoa, lakini nadhani itasaidia hata kuweka mazingira tu, na sio pesa kubwa, lakini itasaidia. Sasa ni pongezi kwa Suluhu Academy. Kwa kweli niwapongeze ndugu zangu wa Suluhu Academy kwa kazi kubwa ambayo mmeshaifanya. Mara ya kwanza niliwaona katika sherehe za Mapinduzi mwaka jana nadhani. Mlipita pale na mambo yenu na vitoto vyenu, na nikaona bango Suluhu Academy nikashtuka, he, hicho nini? Lakini kumbe mlikuwa mmekusudia. Mlikuwa mmekusudia. Niwapongeze sana. Niwapongeze kwamba kwa changamoto mlizo nazo ambazo mmezisema hapa, lakini bado mmeweza kutoa wachezaji wa kiwango cha kitaifa ambao na wachache wa kiwango cha kimataifa ambao wamekwenda nje. Hongereni sana, naomba muendelee na changamoto hizo taziangalia, lakini endeleeni kwa uwezo wenu kuzalisha wengine zaidi. Na niwaombe viongozi wa vyama vya michezo mlioko hapa, washikeni mkono basi, angalau waweze kusogea sogea na wenyewe na waweze kuzalisha, kwa sababu wameonesha njia, waweze kufanya kazi nzuri zaidi. Jengine nalotaka kulisema leo, nitumie jukwaa hili ndugu zangu, niseme hivi. Najua vilabu vyetu vikubwa vya Tanzania, Simba, Yanga. Simba, Yanga. Sasa mimi mama yao nipo katikati. Nipo katikati. Akisemwa vizuri Simba mimi napiga makofi, akisemwa Yanga mimi nafurahi hivyo. Na kuliko kuwa na Simba Day na Yanga Day, Waziri Mkuu Simba Day hakuwepo. Kwa hiyo nikapiga kuwapongeza. Ilipokuwa siku ya pili Yanga Day, makamu wa rais alikuwepo, nikasema huyu jamaa Yanga huyu. Kwa hiyo nikasema jamani, nafurahi, lakini jana mdogo wangu Kassim hakuwepo, lakini nafurahi leo makamu wa rais yupo kwenye Yanga, mi dada yao nipo katikati. Sasa kwa sababu nipo katikati, nataka kuwaambia, najua wadhamini au washika vilabu vile wanafanya jitihada kubwa sana, lakini pamoja nao nimeongea na wadau wawekezaji wetu wakubwa hapa. Mmoja nimempa Yanga, mmoja nimempa Simba wasaidie. Kwa hiyo litakapokamilika tutaitana vilabu tuambizane, lakini nimeona tuwasaidie. Katika sehemu ya hisani kwa jamii, wawekezaji wale basi waingize fedha kwenye vilabu vyetu, ili timu zetu ziende vizuri zaidi. Sasa nikihitimisha, Nitumie fursa hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena wafadhili wetu, wadau wa maendeleo wanaojenga Suluhu Sports Academy. Lakini pia nataka nisisitize kwamba mnapotekeleza ujenzi huu mkumbuke kwamba mmebeba ndoto za vijana wetu wenye vipaji na pia mmebeba matumaini ya ukuaji wa fursa za utalii, michezo na biashara kubwa za Tanzania. Tunawapongeza sana kwa wazo hili lililowapitikia na mnalolitekeleza, na nimuombe Mungu awape nguvu ili mlitekeleze kama lilivyo kwenye ramani. Asanteni sana. Sasa hili jengine nimeshalisema kwamba kwa kuwa uwanja huu natarajia kukabidhiwa mwezi wa April, ni matumaini yangu kwamba matamasha yajayo, mashindano yajayo kama CHAN na matamasha yajayo tutakuja kufanya kwenye uwanja huu. Nawashukuru sana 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 sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sasa ndugu zangu, kazi inaendelea. Hapa nyuma ya uwanja kuna helikopta ambazo napanda sasa hivi narudi Dar es Salaam na kazi nakwenda kufanya kule, na kesho jioni nitarudi Kizimkazi. Inshallah. Inshallah, inshallah. Asanteni sana.
Asante, naomba tukae. Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa ruhusa na ridhaa yako upate picha za ukumbusho. Picha ya kwanza ni kati ya Mheshimiwa Rais na meza kuu pamoja na wadhamini, kamati ya wadhamini. Kwa hiyo naomba wale kamati ya wadhamini tafadhali msimame nyuma ya viongozi kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Wakati huo.